Kutoka kaunti ya Malindi inaomba serikali kuingilia kati ili kusaidia kuleta mwili wa mwanao Janet Fikiri Ngowa aliyefia katika nchi ya Saudi Arabia. Janet alisafiri kwa minajili ya kutafuta ajira mnamo Machi. Mashirika mbalimbali yameungana na kuonya dhidi ya kusafiri katika nchi za Mashariki ya Kati.
Huzuni imetanda katika kijiji kimoja kaunti ya Malindi baada ya mwanao Janet Fikiri Ngowa kufariki akiwa nchi ya Saudi Arabia alipokuwa ameenda kutafuta riziki. Akizungumza, mamake Janet Dama Sofa ameiomba serikali ya kaunti ya Malindi kumsaidia kuuleta mwili wa mwanao nyumbani, akiongeza kuwa Janet aliwaacha nyuma watoto wake.
Mimi ninataka yule mtoto wangu nimwone huku alikufa aliko moyo, ninataka mtoto wangu nimwone. Serikali ninamwomba muniletee mtoto wangu. Nina kilio, nina watoto, mtoto wangu aliniwachia wajukuu hapa, sina ya kuwafanya hawa wajukuu.
Dadake Janet, Elizabeth Kadzo Ngowa, amesema kuwa Janet alisafiri ili kuweza kujikimu kimaisha na kuwa hawakutarajia atarudi akiwa maiti.
Ndo mimi basi nakuomba wewe gavana ambaye ni rais wetu wa huku Malindi Kilifi County, ninakuomba serikali yako, serikali yetu uingie kati tupate huyu msichana. Hatujui ni mzima, hatujui amekufa, hatuelewi.
Afis Wale, afisa wa shirika la Muhuri, amewaonya wanawake dhidi ya kutafuta kazi katika nchi za Mashariki ya Kati, haswa nchi ya Saudi Arabia. Haya yanajiri baada ya vifo vingi vya wanawake kuripotiwa baada ya wao kuteswa na kudhulumiwa wanapoenda nchi hizo kutafuta ajira.
Kumekuwa na changamoto ya kuwa maagent wamekuwa wengi na maagent wengi ni gushi. Wale ambao ni wa ukweli ni wachache, wale wa urongo ni wengi, na imekuwa ni kama biashara hawa maagent ya kuchukua hawa wasichana kuwapeleka huko, na wakifika huko hawana msimamizi, they don't know where to go. Wakipatikana na shida yoyote hakuna mahali wanaweza kukimbilia cause hawakufuata procedure na protocols za sawasawa.
Riza Bwire, afisa wa shirika la Sema Nami Mama, amehimiza ushirikiano kati ya wanaohusika kuwapeleka wasichana kufanya kazi nje ya nchi utawawezesha waajiri na waajiriwa kuzielewa haki zao na kupunguza kwa dhulma na unyanyasaji wa wafanyakazi hao. Shirika la Muhuri limeiomba serikali kutilia mkazo suala la usalama wa Wakenya wanapoenda kufanya kazi nchi za nje.
So tunataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja, our agents ambao ni registered, hii ofisi ya NEA, mashirika ambayo si ya kiserikali ambayo yako hapa Kilifi, tuwe vibrant, tuendelee na kuweza kuhamasisha jamii kuhusu hizi kazi za nje.
Bwire pia amesisitiza kuwa lugha ni kikwazo kikubwa, kwani wanawake hao hawaielewi lugha ya Kiarabu inayotatiza utendakazi wao. Brian Wachira, mwanaharakati huko Malindi, ameitaka serikali kufuatilia visa kama hivi vinavyohusu Wakenya ili kupunguza mvutano kati ya Wakenya na waajiri wao.
Serikali na zile embassy lazima wafuate kufuatilizia zile kesi, kwa sababu hichi si kisa cha kwanza, ni kisa ambacho kimefanyika sijui kama cha ngapi. Kwa hivyo tunaona wakati kama uno tunataka embassy na serikali, mambo haya yakifanyika, basi uchunguzi uweze kufuatwa na tupate majibu.
Grace Muriithi, Look Up TV.
Namna kwa taarifa hiyo ya Grace.